Ya Kakamega ambapo serikali kuu kupitia Wizara ya Afya imeanzisha kampeni ya siku 3 dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya katika kaunti 4 za magharibi ya nchi baada ya ripoti ya NACADA kuonyesha ongezeko la wanaotumia dawa za kulevya. Kampeni hiyo iliyozinduliwa katika kaunti ya Kakamega hiyo jana imewaleta pamoja maafisa kutoka serikali kuu na kaunti, wazazi pamoja na mashirika ya kupambana na mihadarati nchini. Tunaungana moja kwa moja sasa na mwanahabari wetu kutoka kaunti hii Violet Auma atupashe zaidi kuhusiana na kampeni hii. Violet, hujambo? Usukani kwako.
Sijambo sana Ruga Eval, kama ulivyosema niko katika kaunti ya Kakamega na ni mkutano ambao unaendelea kwa sasa, hasa kampeni ambayo iliweza kuzinduliwa hiyo jana na Wizara ya Afya. Kwao wanasema kwamba ni vita dhidi ya mihadarati na vile vile vileo hapa nchini Kenya, hususan magharibi mwa Kenya. Ulivyosema kaunti nne za magharibi ya ikiwa ni kaunti ya Kakamega, Vihiga, Bungoma na vile vile Busia. Niko nao hapa, wacha tusemezane nao watueleze hali ikoje, watuchoree picha kamili ya magharibi mwa nchi. Tueleze kuhusiana na mkutano wa leo, ni nini haswa kinachoendelea na mnalenga nini haswa, malengo yenu ya mkutano huu ni yapi? Ukianza kwa majina.
Asante sana. Majina naitwa Samuel Kinyua, nafanya na Wizara ya Afya, kitengo cha Drugs and Abuse Control. Na tuko hapa kwa wacha ya kufahamisha watu, tunataka kuwaelimisha. Tumegundua kama Ministry of Health ama Wizara ya Afya tuko na so many gaps when we are dealing with drugs and substance abuse, alcohol, tobacco and nicotine products na vitu nyingi ambazo zinauzwa na tobacco industries ambao wanaziuza kama bidhaa bandala ambazo wanasema they are harm reduction, ambazo zinapoteza watoto wetu, ambazo our youth, our next generation is at risk.
Labda mtu anaweza uliza mbona magharibi ya nchi? Ina maana kuwa labda pengine takwimu zinaonyesha kwamba idadi imeongezeka?
Sio magharibi ya nchi peke yake. Tumeanza, hii ni kampeni ambayo tumefanya nchi nzima. Ni vile tulianzia Machakos, tukawa na kaunti zile zimekaribia Machakos, tukaenda Meru, kutoka Meru tukaenda Nakuru, tukaenda Kisumu, tumeenda Laikipia na sasa ndio tumefika magharibi. Na magharibi takilishi zinaonyesha ya kuwa utumiaji wa pombe uko hali juu. Hii ndio sehemu ambayo imeongoza katika ukunywaji wa pombe.
Okay. Asante sana, tutazidi kuongea na wewe na katika habari zetu of course tutapata kutoka kwako kusikia mengi zaidi. Naomba niweze kuzungumza na Ketka. Na najua kwamba naomba usonge kidogo. Shirika hili limekuwa mstari wa mbele katika kupambana vita dhidi ya mihadarati. Kwako wewe, taswira kamili ya magharibi mwa Kenya ni ipi haswa?
Sehemu ya magharibi.
Ukianza kwa majina.
Jina langu ni Joel Shunza Gitari, mwenyekiti wa shirika la Tobacco Control and Health Promotion Alliance KETCA, na ningependa kusema ya kwamba eneo la magharibi limo katika hali mbaya, kwa maana takwimu zinaonyesha vizuri kabisa kupitia kwa utafiti ya kwamba vijana wengi na hata tuseme tu watu wengi katika eneo hili wanatumia vileo kama ni pombe, dawa za kulevya na vitu kama hivyo kwa wingi sana, na kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tuliangazie na tupigane nalo kwa maana lina madhara makubwa.
Katika mkutano tumeweza kupata kwamba wanafunzi pia wameweza kuathirika. Kama shirika, kuna mikakati ipi ambayo wameweza kuweka kukabiliana na swala hili, hususan wale watoto ambao wameathirika na mihadarati?
Kila mara sisi hupambana sana na jambo hili, hasa miongoni mwa wanafunzi. Hiyo ndio sehemu ambayo tunaishikilia zaidi, na tunajaribu kuenda kwa shule, tunaongea katika vyuo mbalimbali na pia hata katika makanisa na kupitia kwa vyombo vya habari pia, ndiposa tuweze kuwafikia vijana sana, na tunaongea pia na wale wanaohusika washikadau, kuwahamasisha ili wapate kujua sehemu yao ni ipi katika kuhakikisha ya kwamba vijana wanaelimishwa, vijana wanalindwa, na tunapambana na wale ambao wanajaribu kuwapotosha hawa vijana. Kwa hivyo tunaangazia mambo hayo na kufanya ile tunaita tobacco industry monitoring, kuhakikisha ya kwamba makampuni ya tobacco nayo Na pamoja na yale ya pombe, hawatoi habari isiyofaa kwa vijana na kuwaingiza katika uraibu. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunajaribu kushughulika nayo zaidi na kuwaleta wale washikadau pamoja ili tupate kupambana tukiwa kama kitu kimoja.
Ulizungumzia swala la sheria ambayo haijapitishwa hadi sasa, labda pengine kama unaweza gusia kidogo.
Kuna sheria ya mswada ambao unastahili kwenda bungeni ambao ni Tobacco Control Act, ile sheria ya kudhibiti tumbako ambayo tumeifanyia matengenezo na tunatarajia iwasilishwe bungeni wakati wowote ule. Jambo ambalo linasikitisha ni kwamba tumekuwa tukingojea sana, kwa maana tulimaliza jambo hili kitambo, lakini limesalia mahala ambapo sisi hatuelewi. Sisi mashirika yasiyokuwa ya umma bado tunasema ya kwamba sheria hii itatusaidia, na wanaoichelewesha ni wanahini nchi hii. Tunaweza tukasema ya kwamba wao ni kama wasaliti wa nchi, kwa sababu ni sheria ambayo inastahili kupitishwa kwa haraka ili ifanye kazi ya kulinda maisha na kuhakikisha ya kwamba afya za Wakenya zinalindwa na kuimarika.
Sawa sawa, Ruga Ival, kama unaweza niruhusu niweze kuzungumza na afisa mwingine hapa, tueleze majina yako na kuhusiana na mkutano wa leo. Naomba usonge kidogo tu hapo tafadhali.
Majina ni Salome Machwa. Mimi ni member wa Tobacco Control Board, nafanya kazi na idara ya NEMA. So nina represent NEMA kwa Tobacco Control Board. Na tuko pande hii ya Kakamega kusikiza that drug abuse including tobacco iko na madhara kwa mili yetu, public health na environment. Because unajua tobacco ina the curing, lazima tukate miti tukiban the tobacco, tukicure the tobacco, then the cigarettes butts zinawekwa kwa environment, zinateremka kwa mto, so all this zinafanya mazingira ikue chafu. So tunahimiza watu waache kukunywa, kufuta sigara, kutumia pombe, kuabuse any substances because of the health na because of we need to have a country that is free of drug abuse. Asante.
Malizia kabisa, labda pengine kauli yako.
Yes, kwa majina naitwa Ann Kendagor na mimi nafanya kazi Wizara ya Afya Nairobi. Na ningependa kuongezea kuwa tumekuja hapa kuhamasisha wafanyikazi wa afya, hasa madaktari, nurses na clinical officers na public health officers wajue umuhimu ya kusaidia ule mtu ambaye ana shida ya uraibu, kwa Kiingereza tunaita addiction. Na tumewahamasisha na tukawaambia si mzuri mtu akikuja tu hospitali kupata matibabu arudi nyumbani kabla hajasaidiwa kuweza kuacha uraibu. Na tutakuwa tukiroll programs ya kutrain hawa healthcare workers ili waweze kusaidia ule mvutaji wa sigara, ule ambaye amekwama, huwa tunaita kufungwa, amefungwa kwa addiction. So tumeongelesha wafanyikazi wa serikali kutoka kaunti ya Vihiga, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Bungoma na kaunti ya Busia. Na imekuwa ni kongamano kubwa sana na imekuwa ya maana sana. Na tunatarajiwa kuwa miaka zijayo Western Region itakuwa a tobacco free counties na wataweza kukua na afya njema. Na pia tumeona kwamba magonjwa ya non-communicable diseases, cancer, magonjwa ya roho na magonjwa ya mapafu yanaendelea kukua nyingi katika nchi yetu. Na tunafanya uhamasisho ili watu wajue kuwa kuna uhusiano ya matumizi ya tobacco na hayo magonjwa. Asante sana.
Asante kabisa. Turuga, vile ulivyosikia ni maafisa kutoka idara tofauti za serikali, na hivyo basi tu ni tutazidi kufuatilia hili kongamano, yale yote atakayojiri. Kama ulivyosikia, magonjwa mengi yanatokana na utumizi ya mihadarati, vile vile sigara, na kwao wanaamini ya kwamba baada ya kuhamasisha maafisa wa afya kutoka kaunti nne za magharibi ya nchi, na sio maafisa wa afya tu, vile vile tunao wale wa usalama, kwa sababu wanasema ya kwamba pia hii huchangia masuala ya usalama, na vile vile kunao wanahabari vile vile wanahamasishwa jinsi wanastahili kuwa wanaripoti masuala haya na vitengo tofauti serikalini. Bila shaka katika habari zetu zijazo basi tutawaeleza watazamaji wetu kitakachojiri katika kongamano hili. Narudisha kwako Ruga Ival.
Asante sana Violet Auma kwa kutuandalia taarifa hiyo na kuungana na washikadau hao husika kuhusiana na vita dhidi ya mihadarati na dawa za kulevya. Bila shaka tutakuwa tukipata taarifa hiyo kwa njia kamilifu kabisa kwenye taarifa zetu zifuatazo. Mbali na hayo, mtazamaji, sasa serikali imetoa shilingi bilioni